Wakulima wa miwa katika ukanda wa magharibi wamelalama kuhusu bei ya sukari, wakisema mrundiko wa sukari kutoka nchi za nje unaharibu bei ya sukari nchini na hivyo kuathiri bei ya miwa kutoka shilingi 4,040 kwa tani hadi shilingi 3,800. Aidha, wakulima hao wa miwa kutoka Kakamega, Bungoma na Busia wanasema ni lazima kuwe na mwelekeo wa kutathmini uhalali wa sukari ili kukabili uagizaji wa sukari kinyume cha sheria. Wanaitaka serikali kuhakikisha kuwa bei ya tani ya miwa inasalia kama kawaida ili kuwanufaisha wakulima wa humu nchini.
Viongozi ambao tumepigia kura kutoka sugarcane growing zones, saa hii tuko na hii shida. Nyinyi wote mmenyamaza, hatujui kama nyinyi pia mko part of the importation of hii cheap sugar. Hatujui kama nyinyi hamuoni yenye wakulima tunaumia. So we are calling upon them, elected leaders, you either stand with us or imebaki miezi 10, we shall sort you out.
Mbolea imefika 4,000 na wewe unalipwa shilingi 3,800. Kwa hakika wakulima tunaumia. Tafadhali Uhuru Kenyatta na rais na deputy wako, mwangalie sisi wakulima.
Tunajua ya kwamba bei ya miwa ya tani ya miwa imeshukishwa maradufu na wale millers, na tumejaribu kufuatilia ni kwa sababu gani bei hii imeshuka kutoka kwa 4,040 ambayo wamekuwa wakilipa wakulima hadi kwa shilingi 3,833, ambayo kwa sisi wakulima ni bei ambayo imeshukishwa kiwango kikubwa sana.
Naam, tunaendelea mbele kwa